Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena, tena, tena.
Tutaonana tena,
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki.
Akina mama poleni, ndugu wa marehemu na dada zake pole. Mwenyezi Mungu akaweze kuwarehemu, akaweze kuwapa nguvu, hasa wakati huu ambapo tumeondokewa na mmoja wetu, tuweze kumwombea na kumpokea katika boma lake, ili Mungu Mwenyezi akaweze kumrehemu, aweze kupumzika kwa amani. Kwa hivyo tutaanza ibada yetu ya kumpokea baba yetu, ndugu yetu, rafiki yetu kwenye boma. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Pakuliwa duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni. Hosana, hosana mbinguni kwa Mungu wetu. Tutaimba haleluya milele yote. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Usichoke kutenda wema kila wakati, ujira unaku
You know, I read somewhere that if you accept life, then you must accept death.
Fly my friend.
Charles wetu, wacha alale salama. Charles vile tunaongea hivi alikuwa mtu wa moyo safi. Charles alikuwa mkali, lakini alikuwa tena mtu wa msamaha. That's why Charles wetu tukiamsha hapa watoto wenye wanamuita mbuyu, sio papa ama tati, ni zaidi ya watoto 10. Bwana asifiwe. Charles alikuwa mtu mkarimu, mtu wa kupenda watu, mtu wa msamaha. Bwana asifiwe.
My sister, pole. Umepoteza mzee wako, na sio kumpoteza tu, ulifanya juhudi kuhakikisha ya kuwa mzee wako anaishi. Wamenyene mko Asimo Hospital, uling'ang'ana na familia mkafanya kile ambacho kinahitajika kuona ya kuwa Charles anaishi, lakini mapenzi ya Mungu imetendeka.
Wenye wamesimama mbele ni familia ambayo imeachwa na baba yao. Wacha nimpishe mkubwa, nadhani umejipanga ili munene kitu.
Habari ibada. Kwa majina ni Oliver Wafula. Nawashukuru kwa kusaidiana nasi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Adelaide Sikuku. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Susan Shikuku. Nimepoteza mtu wa maana sana. Wacha Mungu amuongoze.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Charles Shikuku. Nimepoteza mtu wa maana. Mungu ambariki, amlaze mahali pema peponi.
Bwana apewe sifa. Simiyu James, nimepoteza mzee, imekuwa maana sana kwa mimi. Mungu ambariki.
Bwana asifiwe. Nimepoteza baba yangu. Kwa majina ni Brighton Sikuku.
God is good. Kwa majina naitwa Brian Chemko Sikuku. Mwenye amekufa ni baba.
Kidogo nakupigia.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa majina ni Gladys, last born wa Mama Florence, niliishi na mzee kule. Nimepoteza mtu wa maana katika maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ambaye amelala pale ni baba yangu, kwa tunamuita Mbuyu. Mungu ailaze roho yake.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Hilda Shikuku.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Brenda Shikuku. Nimehuzunika sana kupoteza baba. Nimekuja, nilikaa na baba tukiwa Soi, tukiwa referral, nikaona hali yake hadi ile siku yake ya mwisho tulikuwa na yeye. Ni huzuni mkubwa sana. Nikiwa hapa pia nimeoleka Ugunja, na watu wenye wamekuja kutoka Ugunja, mpunge tu, mwawevu tu mkono penye walipo, wamekalia huko nyuma. Pia wale pia wenye wamekuja kutoka Butere tumewakaribisha sana, na asante sana wale ambao walitusaidia kuanzia baba awe mgonjwa hadi wakati wake wa mwisho. Tunawashukuru sana sana sana, ila mtuombee na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mkutano wa baba. Mimi kwa majina naitwa Manea Matere Stroko Shikuku. Maana baada ya babangu kufa, mimi nimelia kwa kifua ya baba Shikuku. Amekuwa mfariji wetu, amekuwa mtetezi kama baba, na nimefiwa mara mbili. Nina huzuni kumpoteza rafiki wangu mpendwa ambaye alitupenda. So pia na mimi nataka nishukuru mume wangu pamoja na wachungaji wale tunafanya huduma pamoja nao, wamefika, wako miongoni mwetu, maana baba kabisa alitukaribisha kama baba, na sisi tumepoteza baba wakati ule hatukupoteza. Saa hizi ndio watoto wa Matere tumefeel kumpoteza baba ambaye amekuwa akitufariji. So nasema tu wenzangu, pole Sami pamoja na wengine, Mungu akaweze kuwasaidia. Vile alisimama na sisi atawasaidia pamoja na nyinyi. Lakini ombi langu ni kwamba Mungu wa neema aweze kubadilisha matanga yawe.
Tafadhali tuwe buni. Asanteni. Bwana asifiwe. Mimi ndiye msichana wa Papa Charles mkubwa ambaye mwaka juzi alikubali nihalalishe ndoa yangu kupita katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Na akaniambia, mama, umefanya vizuri, umefungulia watoto wangu. Bwana asifiwe. Nataka niseme hili mbele ya watoto wangu wa Papa Charles ya kwamba ile neno baba alininenea na mimi ninanena kwa umati yake ya kwamba mubarikiwe, mubarikiwe na mubarikiwe zaidi. Asanteni.
Asante, imetosha.
Hamjambo. God is good and all the time. Okay, muona timu ya Shikuku, mimi nikapewa namba 4. Kwa hali yote namshukuru Mungu. Tuongee kidogo. Mi in my entire childhood life sikuishi na baba. Nilikaa mbali na baba. So ikafika time mwenyewe nikajisemea, I have to find my father. I want to know my roots. So nikamtafuta baba. Since that day our bond ikawa very strong. How I wished tungejuana kitambo, lakini yote nikamwachia Mungu. Last time ya kuwa na father ilikuwa September last year kwa hii nyumba, ndio niende Nairobi. Baba alikuwa kwa bedroom, akaniita, "John, kuja." Akaniambia, "Johnny, hii mguu inanimaliza." Nikamwambia, "Mbuyu, just be strong, all shall be well." So sikujua ilikuwa my last conversation with my father. So nashukuru wale walishughulika, baba akapelekwa kule referral hospital. Nashukuru sana Mama Florence. Mimi nilikuwa kule Nairobi, nilikuwa napanga nije nione baba, but I just found myself postponing all the time. So baba akiwa mgonjwa sikuweza kumuona hospitalini, but Mama Florence, asante, haukuchoka. Angekuwa mwingine angechoka. There's not single day ingepita kama tujaongea na mama aniambie mbuyu ako aje. The last time ya kuongea na baba kwa simu ilikuwa 25th Christmas Day. Nikapigia mama simu nikawawishia Merry Christmas. Nikamuuliza mbuyu ako aje. Akaniuliza, "Unataka kuongea na yeye?" Nikamwambia mpe simu. Baba alisound very healthy. Jambo baba niliuliza, alisema, "Johnny, umefika wapi?" Nikamwambia, "Baba, nakuja." Na nikamwambia Be strong, utapona. Akarespond, nitapona Johnny. Sikujua alikuwa ananiambia goodbye. Tukaishi hivyo. 31st saa 2 nikapata simu ya Mama Florence, missed call. Nilikuwa job, mama nikampigia, akaniambia John, leo mbuyu hajalala vizuri, uko wapi? Nikamwambia kama mwanadamu nilikuwa napanga tarehe 2 nije nione baba kwa hospitalini. Kama mwanadamu napanga, kumbe pia Mungu alikuwa na mpango zake. Saa 2, saa 8 hiyo siku dadangu Brenda akaniambia ya kwamba baba ashapumzika. It was very hard to accept, lakini yote tunamwachia Mungu. Baba ameenda, lakini ameacha familia nyuma. Tuko na mama zetu, tuko na ndugu zetu. Jambo langu la kusema ni ya kwamba tushirikiane, that Shikuku's legacy iendelee. Si baba ameenda, nasi pia tuende, tushikane, mambo yetu kama the Shikuku's family tufanyie pamoja. Mama, tulikuwa tunakuja kwa miguu ya baba, venye yuko tunakuja kwako. Tukuja kwako mama, tupokee. Sasa wewe ndio baba yetu, nyinyi ndio mama zetu. Mandugu zangu, some of us baba ametuacha kama tuko grown ups. Nashukuru Mungu, lakini tushikane. Unity is strength. Kwa hiyo yote niko na watu wangu, mimi mwenyewe ni Anglikana, niko na my reader, just wave wherever you are. Asante Mr. Joseph. Mimi maisha mengi tumelelewa kule Butere, utotoni wetu mwingi kusoma ni kule Butere. Tafadhali tu, niko na kuka babu yangu, niko na sister mama zangu kutoka Butere. Just one minute, waje wa just wave. Wacha tu wakuje, waseme tu majina yao. Just one time. Wacha ndio shamba. Na ndugu zangu kutoka Busia pia muwave.
Kwa majina Mzee Francis Wanyama, natoka Butere. Naambia kijana yangu mjukuu pole, mwenye kuzaa msichana ambaye amezaa huyu ni ndugu yangu mkubwa, na Mungu amempumzisha. Na nimeona nivae kiatu cha ndugu yangu nikuje kwa kupekea mjukuu pole. Naambia mama aliyobaki, huyu ni mtoto yako, linda yeye vile unalinda wengine. Nitakushukuru tena, wakati mwingine nitakuja kama bado tuko hai, kuja kuona mjukuu, nitakuja kuona hata wewe. Asante.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu ambaye tulikuwa tunapenda baba yetu, lakini Mungu akampenda sana. Mimi kwa majina naitwa William Shikuku. Mungu wa amani akaweze kuwabariki. Nimeona wakina mama zangu wamekuja. Simama tu wefu, mwefu tu. Nimeona watu wenye tunafanya nao kwa kampuni pia niliwaona mahali, wasimame tu mahali penye wako. Mungu wa amani akaweze kuwabariki.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yaani mkasirikire muriena kwa harusi ya baba ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kwa majina yangu naitwa Namiti Sikuku Samuel. Mimi ni kijana mzee. Tumekaa na mzee kwa muda mrefu sana, nikiwa class 4. So uzuri wa baba wote nimeupata. Na ningependa kusema hivi kwamba mama yangu, Mama Florence, huyo ni mama in a million. Mama huyu alinipokea na akanilea kama mtoto wake. Hajawahi kunibagua hata siku moja. Hajawahi kunitenga kwenye meza yake ambao nakula Meza moja. Tumekaishi na kina Hillary wakiwa wadogo, nimekuwa kama ndugu yao mkubwa. So mama, ningependa kusema asante sana. Wewe ni mama mzuri kwetu, na uzidi kuendelea na huo moyo. Sasa baba yetu ameweza kutoka, naamini kwamba ukatupokea tutakaporudi tena kule Soi tukakutembelea, na kila ambacho Mungu atatubariki tutakula kwa pamoja. Amen. Na nikimalizia, ningependa kutambua watu wachache tu. Familia ya CLT, CLT family. Kama uko hapa CLT family colleague, just wave. Huyu ni Pastor Jennifer Omito. Pia kuna ndugu pale, Bwana akubariki sana. Huyu ni president wangu college Bible School. Bwana akubariki, thank you for coming. Na pia ningependa kutambua, mimi ni mchungaji, nachunga kanisa kule town inaitwa City Evangelistic Ministry. Kama mko hapa tu just stand. Wajue kumbe mchungaji anachunga kanisa. Amen. Wako mahali pale, just wave.
Sendaloma Lubukusu ya papa Omubukusu ni Mwami Yesu afume, afume lundi. Asante. Sende manano omusoleli omukhulu nise ali okundi ta. Esese papa ngali kalwalile kaumie lukali sana. Eldoret khwacha khwamubona papa kalilanga sa sikele ali tilakho eyi, yushekho eyi, yushekho eyi, na papa ngali kaumie. Ese khucha kamakali ta. Mayi Florence khoya obe ne kumoyo kwokwo lukali kabisa nende bapapa, tila kumoyo. Sekhulilakho lukali ta, umwana ali anano wamenyelenge nende papa lukali niye oli khulosya kamakali. Ne papa mwakhecha muchelewa bakhwe niye oli usuta kumukhono papa bamukhoma. Asante. Nende awo bandu base ba members be kumukanda yima nase nandi asante niko mwakholile. Ndoma nandi khumatiti ako Wele abayete.
Kanisa na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wote kwa harusi ya mwisho ya baba yangu. Nasema asanteni wote kuja. Kitu ya pili, nasikia wengi mmezungumza. Nataka kuzungumza. Nyinyi wote mnaongea nyingi na mnataka kutukosanisha. Neno itabaki ni moja. Mzee Shikuku alileta watoto wake wote pamoja. Si ni ukweli? Si mimi nimesimama wa mwisho. Mimi si kijana mkubwa, lakini nitakuja kusimama kwa nafasi ya baba yangu. Alipoondoka, mimi ndio nimesimama kwa hiyo nafasi. So watoto wake wote mimi ndio nitachukua nafasi yake na nitawashughulikia wote. Na mama Natecho, ninakuaddress. Naona wewe ni kama unataka kujitenga. Lakini watoto wote wa Shikuku, Brian na Brighton penye mko, nitawasomesha. Mpaka penye mtafika, nitawasomesha. Mama Natecho penye uko, kama ni sukari unahitaji, nipigie simu. Kama ni namba yangu ya simu una, njoo nikupe. Nitasimama kwa nafasi ya baba yangu. Alituweka wote pamoja. Sasa hakuna yeyote nitatenga mimi, wote tasimamisha pamoja. So nyinyi wote msikuje na mastori yenye hakuna hapa. Nimewasikia nyinyi wengi muongea. Kutoka jana mzee afike hapa muongea mengi sana, nimewasikiza, lakini sitawajibu mimi kwa saa hizi. Yote tunaachia Mungu. Mzee ameenda, mzee ameumia kwa muda. Mzee akienda sikuambiwa mimi. Lakini nashukuru mjomba wangu yulinipigia simu kunieleza kuhusu kifo cha babangu. Mimi nilifikia simu kunieleza kuhusu kifo cha babangu. Mimi nilifichwa. Nilikuwa safarini nikitoka kazini. Nikapata ripoti mzee akienda. Lakini nashukuru wote. Nashukuru wote mmekuja kwa harusi ya baba ya mwisho. Na tuendelee hivyo na tutaendelea kushikana na tuwe pamoja. Nataka kurecognize watu wangu wa kazi ikiongozwa na my senior Axi. Naomba msimame tu wote muwevu.
Penye mlipo. Na naomba kumkaribisha my senior RC aongee neno moja tu before nimalizie.
Familia ya Mzee Shikuku wote pamoja na watoto, waombolezaji wote ambao tumefika mahali hapa, tunasema pole sana tukiwa tumefika mahali hapa siku ya leo, tukiwa tunafanya kazi pamoja na ndugu wetu Hillary na pia mama Florence, tumekuwa naye pia kule tukifanya Deafways, na wakati huu tunasema poleni sana. Poleni wenyeji, poleni majirani, familia na wote ambao wameweza kuwa mahali hapa. Basi nilikuwa tu nimepewa dakika moja tu, na sijui kama hiyo dakika wenzangu wanaweza simama no, kwa ajili ya muda. Ningesema tu wale vile tumekuja na wao tukiwa tunafanya kazi pamoja, wengi wametoka kule Lamu, Navy kule Lamu, Mombasa, kuna wenye wanatoka Mombasa, na pia kuna wale wanatoka huko Moi Air Base, wale pale. Pia tukakuja tukapatana na wenye wako kule Gilgil Barracks, tuko na hao Gilgil 5 Care na Kenyatta Barracks. Tukakuja mpaka Lanet, tuko na wa 3 Care, tuko na ule anatoka pia Kenya Military Academy, na tukakuja pamoja na wenzetu kutoka hapa Moi Barracks 9 Kenya Rifles wako mahali hapo, na tumekuja tusimame wote pamoja kama familia, pamoja na ndugu wetu na mama na wote ambao tuko pamoja kusema pole. Na basi nikienda nikimalizia, tulipokuja mkubwa wetu ambaye ndio Brigadier Peter Limo ambaye anatusimamia katika Deafways pia aliweza kutuma rambirambi zake za pole katika familia, kwa familia hii, na kwamba tuweze kujitia moyo kwa sababu safari hii hakika tunaachia Mungu kila jambo. Nasi tunasema tu basi pamoja kama timu ya Deafways kwamba wacha tutumainie kutoka kwa Mungu. Isaiah 43:10 inatuambia msiogope, msifadhaike, maana Mungu yuko pamoja nanyi. Nitaambia familia kwamba Mungu yuko pamoja nanyi, marafiki, Mungu yuko pamoja nasi, kwa sababu jambo kama hili linapofanyika, wapendwa, tunakuwa na kufadhaika, tunakuwa na uoga, lakini Mungu anaposimama na kutushika mkono, bila shaka tutaweza kufika mahali. Wacha Mungu awabariki na awanemeshe, na Mungu atasimama nanyi kila wakati. Asante sana Hillary, pole. Mom Florence, pole, na familia wote poleni. Asante.
Sawa, kwa hayo nashukuru wote na roho ya mzee ilazwe mahali pema. Asanteni.
Mama kijana atakapomaliza kuzungumza, nitawaomba viongozi wa kisiasa ambao mko pale, mmoja atatusimamia mchango kama kawaida, desturi yetu. Pande huu.
Nawashukuru.
Kwa majina naitwa Mary Samson.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe. Mimi kwa wakati huu na saa hii nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila nguvu zake hatungeweza kufika siku ya leo. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Wakati ninaangalia ndani ya mstari inaniambia ya kwamba wakati unaanguka jaribu kuamka. Wakati mume wangu alilala nilianguka. Nilianguka kabisa. Hata kuomba nilishindwa, lakini Mungu amejaribu kuniamsha tena. Kabla sijaendelea, Shikuku alikuwa na marafiki wengi huko Soi. Kwa hivyo marafiki ya Shikuku, kama mko mahali hapa hamukupata nafasi, simameni tu muinue mkono. Simameni. Sante, sante. Papa Kevin sijakuona. Sante. Bwana asifiwe. Nikiendelea, nafikiri mmeona watu wenye wametoka Lamu, Kilikili, wapi wapi. Ni kwa ajili ya uzuri. Ukitenda kazi mahali ama ukiishi kwa kijiji mahali, ishi kwa kijiji vizuri na watu. Uzuri wako utaangaza. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa ninafanya na KTF Defco. Tangu niende retire, niko na 2 years nyumbani. Jameni, hawa watu mnaona, kitu ya kwanza nilipewa certificate ya long service good conduct. Nikaambiwa kwa hiyo kazi mzuri huwezi pewa fedha. Nikaambiwa leta mtoto. Bwana asifiwe. Niko na furaha ndani ya moyo wangu nikiona staff mzima hivyo imenifuata. Wacha tu Mungu awabariki. Wacha tu Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Majirani yangu ya Soi, mmetenda kazi mzuri sana. Mlipenda Shikuku, lakini Mungu naye amependa zaidi kuliko nyinyi. Bwana asifiwe. Wacha tu tuseme Mungu ametenda yake, tusimkosoe. Si neno linasema ya kwamba hata kibaya sema asante, kizuri sema asante. Kwa hivyo tutasema tu asante. Bwana asifiwe. Kuna watu walifanya kazi muda mrefu na mzee, biashara ya uchuruzi, pia wamefika mahali hapa. Kuna mtu mmesikia amesema amekuja na baiskeli. Muangalie vizuri, ni Mnandi. Amekuja na baiskeli ya ukweli kwa sababu ya uzuri yake na Shikuku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko Soi, mjue watu wa Soi wanaelewa Shikuku sana. Shikuku ni Mkatoliki na Wakatoliki wa Soi wanaelewa. Shikuku alikuwa anawaambia, mimi ni mwanaume unique kwa wanaume. Mimi mama aende kanisa yenye roho yake imetuma yeye, na mimi nitaenda kanisa yenye roho yangu imenituma. Bwana asifiwe. Akacross akaenda kwa Divine ATC, akawaambia mimi ni unique kwa wanaume. Sisi kwa African Divine Church, wakati unapewa uongozi mpaka mume wako asimame nyuma yako. Wakati alisimama nyuma akiambiwa kuongea, alisema mimi ni unique.
Mimi siwanyang'anyi mke wangu, atashiriki na nyinyi. Huko ndio roho yake imemtuma. Kwa hivyo nimewapea na mikono yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huko Soi, kanisa yetu ya Katoliki na Divine inashirikiananga kwa mambo yote. Mume wangu amekuwa na bili ya 800,000. 800,000 imebebwa na watu wa Eldoret. Wacha tu Mungu amani awabariki watu wa Eldoret, African Divine Church, Catholic Church na marafiki na mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi. Wacha tu Mungu awabariki, mumeniwezesha na familia yangu. Nafikiri mumeona Sifumas, Bamahuli. Mungu tu awabariki. Wacha tu Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Niko na mchomba wangu, niko na wachomba yangu wako pale, wasimame. Mchomba yangu ndiye alifanya niingie jeshi, ndio nijulikane jeshi ni mchomba wangu. Mchomba wangu wakati niliolewa kwa hii boma, kifo ilitokeanga, baba yangu alikataa, akasema mtoto wangu hataishi kwa hii boma, naenda naye. Huyo mchomba yangu aliambia baba yangu, mukhwasi bandu na balira baliranga sifu abakani lekha omwana amenye. Bwana asifiwe. Huyo mchomba amesimama na mimi mpaka saa hii, amesimama na mimi, amekuwa Soi kwa marambe mpaka amehakikisha mchomba wake bili imelipwa, tumetoa hospitali, tunataka kuweka. Mchomba, where are you?
Jamii ya mchomba wetu Charles pamoja na kanisa andalizi ambayo ni Catholic Divine na marafiki zote ambao mmekuja hapa mjamboni. Mimi ningependa kusema nashukuru Mungu kwa hii nafasi na pia nishukuru huyu mtoto at least kwa kutupa nafasi kidogo ili tuongee na nyinyi. Yetu tu ni kuombea huyu mtoto kwa sababu ukimwona bado ako na watoto ambao wako nyuma yake, na pia nimeona ako na watoto wa nephew wetu, watoto wengi. So sisi tunamwombea tu awe steady. Florence, leta watoto wote pamoja. Ile fitina kidogo kidogo ya pesa 8 hiyo, wewe you are above that. Uleta watoto wa Charles pamoja, hao wote sasa watakuwa wajukuu wetu. Na vile Florence amesema, huyu amekuwa ni mtu wa yeah, so tuache. Okay, asanteni. So Florence, poleni tu, pole kwa haya na Mungu atakusaidia.
Kwa majina ni Enoch Wamalwa, nafuata Osembo ambaye amelea huyu msichana. Florence, take heart.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiendelea, kwa kanisa tunakuanga na viongozi. Mimi mwenyewe nikisimama hivi ni mama director wa African Divine Church. Kwa hivyo kwa hao wa Divine tuko na viongozi. Simama kidogo waone viongozi. Bwana asifiwe. Ukiwa na macho ufanye nini? Na kama huna macho pika kelele upepe laana, si ndio?
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama nimesahau mtu yoyote, watu wa Chebukwa, asanteni. Wengine wanasemanga hawanijui. Mimi ni kwa ajili ya hali ya kazi ndio inafanya ninaishi kule. Mahali wanaweka nyumba ya mume wangu, nyumba yangu ilikuwa pale. Wenye mlikuwa mnaona nyumba yangu pale. Bwana asifiwe. Mimi nimesaliwa kwa polygamy. Hawa watoto mmeona wakisimama hapa wasifuma. Huwezi jua mgani ni mgani ni wa mama gani. Na mimi nikakaa na hiyo mtindo. Hawa watoto sio ya kujipandika. Bwana asifiwe. Hata wakati mume wangu amekufa, nilichukua jukumu ya kukuja kuchukua watoto wa Phyllis hapa. Mara ya kwanza akaninyima, ya pili ndiye akanipatia. Nani ako na roho kama hiyo? Wakati hiyo nyumba yangu ilianguka, vitu yangu yote iko kwa nyumba ya Phyllis. Viti zenye siko kwa hiyo nyumba yote ni yangu. Bwana asifiwe. Iko mama anaweza kaa hivyo? Kwa hivyo ninahakikisha mbele yenu, mimi watoto wa Shikuku nitalea. Bwana asifiwe. Mimi watoto wa Shikuku nitafanya nini? Nitalea. Na mimi ni mama director. Hata ule anaenda kombo, nitanyorosha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile ninaweza ongelesha ni mkanzo mpaka aingie laini. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu amegonjeka mguu. Ni mguu ndio ilikuwa na shida. Alikuwa anagonjeka mguu hii ya kukanyaga chini. Ikianza tulisema ni arthritis. Yaani ile kujua ya mwanadamu. Tulisema ni arthritis. Iliendelea, iliendelea. Mume wangu alikuwa huku nyumbani mwezi wa 9 tukisindikisha mwenzangu Mama Helen. Tulizika Mama Helen tarehe 20. Wale mlikuwa kwa hiyo matanga tarehe 20, mume wangu alikuwa na viatu kwa mguu, closed shoes kwa mguu. So from there I can't tell. Sijui nini iliendelea. Kawa ananipigia simu, mguu imekataa. Boss akanipigia, shemeji, ndugu yangu ni mgonjwa. Msichana yake alichukua jukumu, Hilda. Akakuja akachukua baba yake. Nilikuwa tu nimekaa, mimi naona anafika na baba yake saa 3 ya usiku. Niliona mume wangu, nilishtuka. Nilichukua yeye nikapeleka Real. Alipimwa kila kitu, hakukuwa na chochote. Alitumia hizo madawa zikaisha, tukarudi kuenda referral. Kuenda referral, walipima, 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 wakasema hii mguu imeaffect moyo. Damu haipambi vizuri. So moyo umekuwa affected. Walimwandikia kliniki. Kumwandikia kliniki, alikuwa nampeleka after 2 weeks, nampeleka after 2 weeks, nampeleka. So nilikupeleka tu mara pili. Ya tatu naongelea November. Ya tatu ilikuwa haijafika kuenda on 16th December. On 9th saa 11 nje inapambazuka, alipikwa na stroke. Mimi wakati nimeona amebehave tofauti, niliita sister mwenye ako karibu na mimi. Sister alikuja akaniambia, "Mom, tafuta gari, mzee amepikwa na stroke." Nilichukua mume wangu nikasaidiwa, nikaita pasta wangu. Pasta, ulirespond haraka na ni saa 11 nje inapambazuka. Mungu tu akubariki. Tulichukua tukampeleka referral. Kufika referral aliwekwa ward one day. After one day ilikuwa sasa hata ni shida, alipelekwa ICU. Kupumua ni shida. ICU alimaliza 4 days. Kutoka ICU tukamrudisha kwa ward, hakutolewa oxygen mpaka dakika ya mwisho. Ikifika 30th saa 7 aliongea maongeo ya mwisho. Aliongea maongeo ya mwisho. Maongeo ya mwisho alianza kuniongelesha mapema on 29. Bwana asifiwe. Akihitaji watoto wake. Nataka Brian na Brighton. Nataka Brian na Brighton. Ukweli ya mambo nilideliver message. Hiyo message nilideliver. Watoto hawakuletwa, nobody niliona. Ikafika 30th.
Watu wa kanisa yangu wa ADC walikuja saa 7, saa ya wageni. Wakati walikuja aliwaambia yenye aliwaambia. Kuna mambo aliwaambia. Alikuwa anaita tu Pastor Kakai, ninakuambia, ninakuambia, ninakuambia. Pastor anaitikia tu, Mzee Shikuku ninasikia. Mzee Shikuku ninasikia. Bwana asifiwe. Kufika saa 10 hiyo 30th alianza kutapika. From nowhere. Hakuwa amewahi tapika tangu tuende huko, hakuwa anatapika, lakini alianza kutapika. Kutapika kufika saa 4 ya usiku, choo ikaanza kutoka kwa tumbo inatokea kwa mdomo. Amekuwa conscious, hawezi ongea, haangalii. Walienda tena wakasema ni x-ray tena. Unajua madaktari naye pia wanajua kuchallenge mtu, wanajua kenye kinaendelea. Lakini hata kwa yote ninawashukuru kwa maana walianza kutuandaa. Walikuwa wanatuandaa na mashemeji yangu. Walikuwa huko, walianza kutuandaa. Wakati walituandaa tulikaa ni kama hatujaelewa, lakini shemeji yangu Martin alitupeleka kando. Akasema nyinyi mumesikia vile daktari ameongea? Tunamwambia tumesikia. Akasema naona hamjasikia. Huyu ndugu yetu tuangalie vizuri. Na shemeji alichukua jukumu hiyo siku tu vile tuliongeleshwa hiyo, alichukua jukumu na kukuja huku na kuanza kutengeneza hiyo nyumba. Wenye mlikuwa mnaona nyumba inatengenezwa, tulikuwa tumeongeleshwa na madaktari. Na daktari aliendelea mpaka dakika ya mwisho. On 30th usiku, nje ikipambazuka, tuliitwa na shemeji yangu Rose. Tuliambiwa yote na tukakaa ready. Tulikaa hivi, alikata roho tukiangalia hivi. Tukipiga nduru ndio masista walikuja wakipata juu tulikuwa ready. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mume wangu Mbuyu, kukaa lala salama. Kwa ile miaka Mungu ametubariki naye, kwa hiyo miaka tumeishi na wewe, wacha tu Mungu akubariki. Umetutangulia na familia yako, ni maombi tu tunakuombea. Mungu akuweke mahali pema. Kanisa yako imekuombea, kanisa ya Chebukwa imekuombea, hata imesimamia matanga yako. Wewe mwenyewe ulikiri.
Asante, makofi mazuri sana kwa mama mjane, Mama Florence. Asante sana mama.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, oh. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu sana zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake nifaye yale Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbusha daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele mwangazie.
Pumzike kwa amani.
Amina.
Charles uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tukae na amani, ibada yetu mazishi imekwisha.
Tunamshukuru Mungu.
Wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione.